Kwenye behewa mojawapo lenye abiria wengi. Kwa hiyo mnitafutie behewa lenye abiria wengi, nitaingia humo, nitazungumza na wananchi kwa niaba ya wananchi wengine. Lengo ni kwamba nataka nikapate pia test ya Watanzania wengine wanaotumia treni hii. Nimekuja kuangalia hapa kwa sababu ya adha kubwa ya usafiri huu. Usafiri huu ni mzuri sana, lakini nataka nikasikilize kwa wananchi wenyewe pia kwamba je, kuna matatizo gani na wananishauri nini kama mkuu wa mkoa, ili hayo ndio tuweze kuyatekeleza na tuweze kuboresha kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafahamu pia kwamba upande huu kuna hitilafu kubwa sana pia barabara. Barabara yetu inajengwa na inajengwa kwa kilomita 23 karibu nukta sita. Ni barabara inayojengwa kwa bilioni 231.5 na ni barabara ambayo ujenzi wake hawa China wanaotujengea hawa hawajatengeneza pia mahali pengine bypass nzuri, lakini vile vile pale ambapo inabidi magari mawili yapishane kuna sehemu linapita moja. Kwa kutoka mjini saa 12 huku Gongo la Mboto tunafika saa 6. Kwa hilo ndilo pia lililonileta tena hapa. Lakini nichukue nafasi hii watu wa TRC kwanza kuwapongezeni kwa kazi hii, kwa sababu nafahamu historia ya reli hii. Reli hii tangu iko na Muhindi ilikuwa katika hali mbaya sana. Haya mabehewa haya ambayo baadhi ya abiria wamepanda haya, nafahamu kwamba yalikuwa ni mabehewa ya grade 2, yalikuwa na vitanda, na nyinyi ili kuweza kuwapa huduma wananchi mkaamua kuyatengeneza ili angalau yaweze kufit na watu waweze kukaa. Sasa hilo nafahamu kwa historia hiyo, ila sasa hivi nafahamu pia kuna changamoto pia nyingi ambazo kwenu nimeshawasikiliza. Sasa nahitaji pia nikasikilize kwa wananchi ili angalau kwa pamoja nichanganye mawazo na niwashauri sasa namna njema ya kuweza kuwabeba watu wa kutoka huko Gongo la Mboto kwenda mpaka Chanika, kwenda mpaka Zingiziwa, kwenda mpaka Buyuni na maeneo mengineyo ambayo watu wanatumia reli hii. Lakini mwisho, Mheshimiwa Rais Samia ameona watu ambao wanadandia hii train, na alipokuwa ameona hilo, na ndiye aliyeniambia hebu fuatilia hiyo treni ikoje. Kwa mguu huu ni mguu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Yeye ndiye aliyeliona hilo na ameona watu wakidandia usiku usiku, na nimekuwa nikipigishana simu na kuna abiria wengine wana moyo mzuri sana, wanampigia mkuu wa mkoa hata saa 5. Kuna siku moja treni ilikaa pale mpaka karibu saa 5, abiria walikuwa hawajachukuliwa na walikuwa wengi sana, na hapo abiria waliniambia. Kwa hiyo haya tutayasikiliza pia, ndio maana nimesema mtanichagulia ile behewa moja, kwenye kituo kingine nitahamia behewa jingine. Tunapokaribia mjini nitatoa matangazo ya jumla kupitia kile chumba ambacho mtaniambia sasa ni wapi ambako naweza nikakaa ili angalau tuweze kuyaongea haya. Lakini nawashukuru sana pia kwa walimu wote kupanda treni hii bure, wanaotoka huku na wanaopandia njiani. Na hili pia tuko pia kwenye mazungumzo na wenzetu pia wa mabasi mengine. Kwa nini tunasema mwalimu? Mwalimu saa 12 ataondoka kila siku, lazima afike kazini. Daktari ana shift, nesi ana shift. Kwa kuna muda nesi anakwenda saa 12, kuna muda nesi anaingia saa 4, kuna muda nesi ataingia saa 8, lakini mwalimu ni saa 12 kutoka saa 10 kila siku. Na ndio maana tunasema mwalimu kila siku, mwalimu. Kwa hili nawashukuru sana kwa mwalimu kupanda bure, na sera hii iendelee hivyo hivyo, na tunaendelea tena kuitanua ili angalau iweze kufika pia kwa wadau wengine wa usafirishaji wa mabasi. Sasa baada ya kusema haya, ndugu zanguni waandishi wa habari, nadhani hali mmejionea wenyewe, na kama tumeona wenyewe tutawauliza pia wananchi, lakini na nyie kama mna swali lolote niulizeni sasa hivi kabla hatujatawanyika.
Kwa niaba ya serikali na wananchi wa Ilala, lakini hususan huku Pugu, tunakukaribisha sana katika wilaya yetu kwa ziara yako hii ya leo asubuhi. Tunakushukuru sana. Tunajua unayo majukumu mengi ya kufanya katika mkoa wetu, lakini leo hii umeamua kuja kufanya ziara hii. Tunatambua moja ya changamoto uliyoipata ni watu kurundikana kwenye mabehewa haya ya usafiri wa TRC. Lakini changamoto ya pili uliyokuja kuangalia ni athari ambazo zinatokana na mvua katika kipindi hiki cha mvua nyingi. Je, tumewezaje kuathirika katika safari hii? Kwa sababu unatambua endapo kama kutakuwa kuna athari kubwa katika reli hii, maana yake watu hawa hawawezi kusafiri. Hivyo tunakushukuru sana. Naomba niseme moja tu, ni kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumekuwa na changamoto ya mrundikano wa watu. Watu wamekuwa wengi sana kwenye mabehewa. Na kwenye changamoto hizi naamini maelekezo yako na sisi kama wasaidizi wako tuko tayari kwa ajili ya kuyasimamia.
Shirika la reli linatoa huduma za usafiri wa abiria Kwa masafa marefu, lakini vile vile abiria za mijini kwa upande wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam tuna ruti mbili, ya kutoka Kamata kuja Pugu na nyingine inatoka Kamata kwenda Ubungo. Leo tumesafiri nawe kutoka Kamata kuja Pugu, na kwa upande wa kuja Pugu tuna ruti tatu, tatu asubuhi, tatu jioni, kwa maana ya ruti sita. Lakini kutokana na uhitaji huu ulioongezeka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeongeza idadi ya ruti. Tutakuwa na ruti 8 kwa ujumla, kwa maana ya 4 asubuhi, 4 jioni. Lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa maeneo haya wanasafiri na kufika kwenye maeneo yao kwa wakati, na vile vile na kurudi majumbani kwao kwa wakati, lakini vile vile wakiwa salama. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaomba na kwa ruhusa yako kwamba tutoe wito kwa wananchi kwamba shirika la reli ni shirika la serikali ambalo linamilikiwa na serikali kwa 100%. Lengo kubwa la serikali ni kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora na hasa ya usafiri bora na salama. Hivyo kama shirika, wakati kama huu wa kipindi cha mvua huwa tunafanya mipango tofauti tofauti kuhakikisha kwamba abiria hawa wote wanafika kwa wakati. Tuna mabehewa ambayo ni yako dedicated kwa ajili ya wanafunzi ni 4, lakini treni yetu hii inasafirisha watumishi wa umma wakiwepo walimu ambao wanapata service ya peke yake kutokana na umuhimu wao katika kuwatengeneza watoto ambao ni taifa la kesho na wanategemewa. Kwa kutokana na umuhimu huo, shirika liliona kwamba liwape umuhimu walimu hao na kupewa usafiri maalum wa treni. Lakini wananchi wengine wote wanasafiri kwa treni hii na utaratibu upo wa kukata tiketi. Tunashukuru wananchi wanaofahamu.
Ni tatizo kubwa wakati wa kugeuza na treni wanafunga milango. Sisi tunakubali gharama kulipa 1200 kwenda na kurudi, hilo tunakubaliana wote, kwa sababu kila mtu ambaye anajua umuhimu wa kazi yake analipa. Lakini wakati wa kuja huku wao wanafunga milango, hawaruhusu watu kuingia, sio wakati likitembea. Kwa hiyo tatizo hilo lipo.
Chalamila. Mwenye kero yoyote, mwenye kero yoyote, unaweza fika hapa kwenye behewa la matangazo, utakutana na mpendwa mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa Albert John Chalamila.
Mabehewa mmewekewa mawili manne, mawili mpaka matatu, mabehewa wanafunzi. Na kule kwenye mabehewa wanafunzi kuna watu wanajaa,
Kama una kero yako, tunakuomba ufike kwenye behewa la.
Mkuu wa mkoa, mimi kero yangu kwenye usafiri ni maeneo mawili.
Asanteni sana. Ila kumbuka tu kukata tiketi ya shilingi 600 mtu mzima, mwanafunzi shilingi 100.
Moja kwenye eneo tunaposhuka kuna main gate, panakuwa panatoma maji.
Kata tiketi mapema mpendwa wetu.
Mara ya kwanza tulilalamika wameweka kokoto nyepesi.
yanatuama maji pale mnaposhukia, na ambako na mimi leo naenda kushuka hapa, si ndio?
Tunaposhukia sasa tunapotoka sasa wanalazimisha muda mwingine kwamba watu wasipite zile pavement za pembeni ambapo behewa linakuwa limepaki, lakini upande huu ambako wanataka watu wapite bado hakuko sawa sawa, kuna maji na matope.
Umeelewa hiyo?
Na kero yangu nyingine,
Andikeni hayo maswali kwa sababu tunakwenda kuyajibu kwenye kibini kule, kwenye hiyo mic.
mheshimiwa,
Mimi nimekuelewa hiyo.
na kero yangu nyingine mheshimiwa ni upande wa choo.
Naam?
Choo.
Choo hamna.
Pale kuna huduma ya choo, lakini kuna upotevu wa mapato mheshimiwa, kwa sababu unapokwenda kuchaji choo shilingi 300 ambayo mimi ni mteja nimetoka kwenye behewa nimeshalipa na risiti ninayo, lakini ninavyolipa shilingi 300 pale hakuna posi ya kukusanyia zile hela pale, anakusanya mtu manual tu.
Kwa hiyo kwenye choo hakuna posi.
Kwa hiyo kuna upotevu wa mapato kwenye eneo lile pale.
Kwenye choo hakuna posi. Watu watakaa ili angalau basi waweze kufika mahali fulani salama. Kwa hiyo tunafahamu kuna changamoto hizo nyingi, lakini zipo changamoto za kawaida za serikali ambazo tunaendelea kuzitatua, na zipo changamoto za watu wachache ambazo wengine ama kukosa uaminifu ama kukosa lugha nzuri kwa wateja na kadhalika. Haya yanaweza kutolewa ufafanuzi mzuri, lakini na mimi kama mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa, tutaendelea kufanya ziara za kushitukiza na zile za taarifa, kwa sababu lengo kubwa la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kusaidia Watanzania anaowaongoza ili kuhakikisha kwamba ruti zote ambazo zinafanya kazi ziweze kufanya kazi vizuri. Mtakumbuka kwamba barabara hii ya mwendokasi, barabara hii ya kuja Gongo la Mboto kwa sasa ipo kwenye matengenezo. Hapa nimekuja na watu wa TANROADS, nimekuja na watu wa DART ambao wanahusika na utengenezaji wa barabara hii mnayoiona, ambayo ukisema leo upande basi unaweza ukatoka kule.
Mjini saa 12 na kwenu ukafika karibu saa 6. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba yule Mchina anayetengeneza barabara hiyo kwanza atengeneze pia barabara za bypass ambazo zitasaidia wananchi kuto kukwama. Na kwa mfano hiki kipande cha kutoka Banana mpaka kuja hapa mitaa ya Gerezani Ukonga mpaka hapa mbele, magari mengi yanapishana kwenye njia moja. Kwa hiyo tumekubaliana pia Mchina huyo aongeze barabara ili magari yaweze kupishana kama vile tu yapo kwenye barabara ya kawaida kama alivyokuwa anafanya zamani. Lengo ni kupunguza foleni, lakini zaidi ni kuendelea kusaidia ili watu waweze kuwahi makazini kwa wakati. Na kuhusiana na Jumamosi pamoja na ruti, maana mwingine ameuliza hapa kwamba zamani zilikuwa ruti 3 asubuhi na ruti 3 jioni, kwa maana zilikuwa ruti 6. Sasa hivi wanasema wameongeza ruti moja moja, jioni moja na asubuhi moja. Swali lililoulizwa ni kwamba ruti la asubuhi ilikuwa inaishia saa 5, kwa maana treni ilikuwa imefika saa 5 mjini na saa 4 ilikuwa upande wa Pugu. Sasa swali jingine ni je, ruti iliyoongezeka saa 5 baada ya kutoka mjini, je, saa 6 itakuwa Pugu ili watu wa saa 6 pia waweze kupanda mjini na saa 7 itafika Pugu, itafika mjini? Haya pia yanahitaji majawabu kutoka wenzetu ili mambo yaweze kwenda vizuri. Na baada ya kusema haya, ndugu zangu, namba yangu ya simu mimi.